Problème ya kwanza ya kila nchi ni religion, dini iliingia ndani. Zamani baba zetu baliishi abo bien bila madini, banaombaka miungu yao na inawajibu. Bakitaka mvua inapatikana, chochote banaomba banapata. Hakukwa épidémie, hakukwa peste, hakukwa bimagonjwa, hakukwa mapandémie. Ibi bimaladies incurables habikukuwaka, magonjwa ya Misri yenye Biblia imesema ukimtumikia Bwana, ukisikiza neno lake, ulishike na kulitenda, atakuondolea ugonjwa wote na magonjwa mabaya uyajua ya Misri. Bwana amesema hayatakupataka, ataitia kwa maadui zako. Zamani hivi magonjwa vyote na malugha mafrançais français habikukuwaka. Naulizaka watu kila siku, nani anajua diabète mlugha mama yake? Nyie wote mnanisikia? Si diabète ni jina ya bazungu? Sida sini yabo? Tension sini yabo? Kyste na myome sini byabo? Mahémorroïdes sini byabo? Utasikia maopération, macésarienne sini byabo? Bilikuwa bifanyikake huku kwetu. Siku mlianza kuomba miungu ya bazungu, kile kimzungu che kilikufaka kimuzimu kyo unaomba, ukikiomba Mtakatifu Alphonse uniombei. Mtakatifu Alphonse, ndugu zangu, anasema na mimi nilikufaka na prostate, pokea hayo basi. Juu kila mtu anapata iko nacho. Imaginez-vous, ulikuya kudini, ulipoingia mudini bakakuuliza jina lako nani? Ukasema jina langu Furaha, padri. Akasema hapana, Furaha ni jina ya kipagani, utaitwa Alphonse. Sasa ndugu zangu, nani alibambiaka kama jina ya français ama ya anglais njo imeokoka? Oh, jina yangu ya Kikristo, uko na raison, ni jina ya Kikristo, jua kuna Mkristo atenda mbinguni. Imaginez-vous, Alphonse, c'est l'homme qui vit dans la prostitution. Njo Alphonse. We Alphonse, sikia. Kwa nini busherati auache? Siku balikubatiza na jina Alphonse, bakakutandika busherati. Alphonse, c'est l'homme qui vit dans la prostitution. Ukiangalia kitu Sylvain, c'est l'homme qui vit dans la forêt. Ndio maana unalotaka pori, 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 pori. Ile jina yako, ile jina yako ndio problème yako. Nani aliwadanganya kwamba jina ya kizungu ndio jina imeokoka? Nani aliwaambia lugha zote ni za Mungu? Mais bajinga ndani ya nchi yetu, akifinyole français, anaongea français mingi, na japo quotient intellectuel hamna kitu, ni français ya midomo. Ukimupa tu responsabilité na anashindwa. Mais français mingi mingi, français iko tu sawasawa na Kinyarwanda. Juu ba français njo banaongeaka français na Banyarwanda wanaongea Kinyarwanda. Anglais iko tu sawasawa na Kihunde na Mashi, sawa sawa, ni lugha ya wajinga ta. Ndugu zangu, mtu aongee Kialema iko tu sawasawa na mko naongea Kinande. Juu hata ongee français, uko français na mimi naongea lugha yangu. Kila mtu iko na lugha yake. Mais hii continent yetu tumejifanya watumwa sababu ya kuigaka tu malugha za wengine, tunazitia valeur. Na ndiyo maana kila nchi yenye naongeaka langue officielle yenye haiko yake haiwezi kuwa développée. Bako tu chini ya esclavage, bapenda wasipopenda ni watumwa, sababu unaongea lugha ya watu na unajivunia uko mjinga. Tena utaenda shangaa, uko unaongea lugha ya français na uyo lugha ya mama yako. Sasa uko français we? Hata uende France bakupatie nationalité, bongo yako, ile rangi yako, banakupa nationalité mais na banajua ulitokaka wapi. Banajua. Uende Canada bakupe nationalité, banajua kwenu ni kukili jiwe. Ukifanya erreur, utaona vyema kuleta kili jiwe. Ndio maana tuache kuwa tunajivuna, mpaka akili za Wakongomani zimeharibika. Uende hapa Rwanda, utaona Mnyarwanda iko na fierté ya kuongea Kinyarwanda. Mais we Congolais, fierté yako ni kuongea français. Leo mko nashikaza tu muongee na anglais. Haiko mbaya juu ya business, lakini haiko ya kujivunia. Kwanza wewe mwenye unajua français na unajua lugha mamako, uko mbuzi, pumbavu. Hauna hata akili, hauko mtu. Na nyinyi wazazi, mfunze watoto wenu lugha zenu. Sasa kujikuta huyo lugha yako sababu ya dini, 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 dini. Imaginez-vous wakati wanabaletea dini ya Katolika, balikuwa nabahubiria na Kilatini. Na Kilatini hausikii. Na bako naimba bien. Kuko ma translation za manyimbo mingi za Kilatini. Bako naimba Yesus Kristus ni mtoto wa Lucifer. Eti Yesu Kristo ni mtoto wa Lucifer. Na uko naimba umejazwa. Oh, sio ndo tunaenda misa ya ine. Oh, tunaimba Kilatini. Mjinga, mpumbavu. Na ndio maana unaona nchi inashindikana. Mbana tutengenezea constitution iko mu français. Ni kwamba Mkongomani hajue na loi na constitution ya nchi yake. Unaweza danganywa vile unataka. Na zile politiciens zinatukuia tu na mafrançais mrefu mrefu.
Ndio unakuta mkongomani hajielewi, hajijui na hajui nchi yake, hajui kwa anatoka na kwa anaenda. Ndio maana baétrangers batatutawalaka mpaka kama hatulamke. Kama tuamke. Na Mungu anatuchekeleaka. Kwa nini vikongomani vinafurahiaka lugha ya bageni, vinashindwa lugha zao? Kwa nini? Ilibidi na hymne national. Mimi nimeshangaa, naona Kenya bako na hymne national mu anglais na mu Kiswahili. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu. Imaginez-vous, njo hymne national ya Kenya. Mwenye ayue anglais anajua mu Kiswahili. Mais we na hymne national yenu hauijui. Nilishangaa nasikia watoto, niona ba journaliste mwa wako nauliza watoto, imba hymne national ya Congo. Debout Congolais, unis kaleso. Imaginez-vous. Mtoto iko na koma, ako naimba hymne national vile. Tunaenda wapi? Njo mnakuta hymne national ya Congo yote iko tu mu futur, futur, futur. Sibe tuko leo, tuko tunaimba, nous bâtirons, nous peuplerons. Unaona? Tutakufa, batoto wetu na waimbe, nous bâtirons, nous peuplerons. Hakuna mwatabâtir hii nchi. Hata mulie barabara, yehe. Mtazionea wapi? Ne? Nous bâtirons, nous peuplerons. Njo maana ni kukufa kufa usiku na mchana. Sababu hatuna droit ya kupeupler hii nchi yetu mu présent. Iko tu mu futur, futur. Hatujui hata lugha za watu. Constitution tunapaswa kuwa mu lugha muile munaita ma langue nationale. Sasa nibaulize swali. Banasema, oh, Kongo iko na quatre langues nationales. Hizi langue nationale ni gani iko national? Ukisema kitu kiko national ni kusema kimecirculer nchi mzima. Wende uangalie sasa tukisema langue nationale ya Kiswahili, Kasai habayue Kiswahili. Kule mu Kongo Central habayue Kiswahili. Wende Bandundu habayue Kiswahili. Équateur habayue Kiswahili. Est-ce que Kiswahili kiko langue nationale mwa nchi? Oh, Tshiluba, langue nationale. Wapi? Wewe unayua Kiluba we? Unakijua? Iko nationale ena hatuijue huku kwetu. Oh, Kikongo, langue nationale. Nani anayua Kikongo huku? Sasa unakuta zile ine zote haziko kwanza national, bametudanganya. Kisha banaofficialiser français. Tena banani? Wazungu wametuimposer. Wende uangalie vile Chine inaendelea, juu hawezi ongea lugha ya makafiri wageni. Jamais! Na Biblia imesema vizuri ya kwamba wageni hawatakula mali yetu tena. Batakosa ikula ena tulijibebesha lugha yabo. Est-ce que tutaijua sawa abo? Juu deuxième langue yako ziongea bien sa langue maternelle. Mais mu Kongo leo, na kila mwiko na kapesa, ni kufundisha tu batoto yake ma français, kufinyole français. Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour njo nini we mulugha mama yako atasalimia tate yako mu bonjour? Ndugu zangu, tunaenda wapi? Mpaka unakuta na ba autorité betu. Uko naenda Buhene, oh, bonjour les mamans de Buhene. Banajiuliza, bonjour tena njo nini? Habakusikie. Oh, confinement. Sai ukituuliza tu, uende tuulize sie batu ya kwetu makorona Buhene, siwe na wapi? Confinement njo nini? Confinement njo nini? Kazi yangu mie ni kufongola batu mémoire. Nimebaambia problème kubwa tuko nayo ni madini. Nimegusa lugha pia. Wende uone Baindie. Baindie banatawala dunia sababu habaongeake lugha ya kigeni. Baarabu wametawala dunia, habaongeake lugha ya kigeni. Wende Israeli, basupapa habaongee lugha ya kigeni. Wende Japon na magari yote tunatumia hapa, habaongee lugha ya kigeni. Ukitaka wende kwabo utanunua. Mbona tunaendaka kule na hatuye lugha yabo? Ujitafutie wa kutranslate we peke. Ndio maana unaona wazungu, ba Français ni ba Français. Banaongea français yabo. Kisha na sisi tulijipandikiza hayo. Mpaka unataka jivuna, suis professeur en français, mjinga. Sujite professeur ya Kihunde ama Kinande, professeur ya Mashi, professeur Mkinyarwanda, professeur Mkinyanga. Zile lugha zote kudunia Mungu alipoweka malugha, ndugu zangu. Siku mnara Babeli iliporomoka, lugha zilikuwa mbalimbali. Mais sie wa hii continent tumejifanya kukuwa watumwa wa wengine. Ndio maana watatuzoea. Ukiona Amerika ilishindwa Cuba, sababu Cuba ilikataa kuongea anglais yabo. Banaongeaka kilugha chabo. Bana bamezesha acho. Na ni ba voisin. Amerika inabashindwa kainchi kadogo hivi ka Cuba. Na yote ni mikoshi iletwa na dini. Hizi dini. Na sita épargner leo dini. Dini ya Waislamu. Unakuta Muhunde wa hapa Sake alishajiongeaongea Allahu Akibaru, ererere. Uko unaongea Kiarabu. Siongee ile lugha, ongea ule Mungu wenu, Allah muongee sasa mkihunde cha Sake. Basi kupandikize lugha. Huwezi enda samba kuleta mlugha yenye haujui, unaombaka lugha yenye unajua.
Na njo vile uwezi omba Mungu mulugha yenye ujue, muombe mulugha yenye unajua. Hii madini njo mikoshi ya dunia mzima. Hizi dini hazingekuwa tungelikuwa bien. Na balijua batuletee Mungu ni bongo. Balikuya na Biblia, bakawaza watatudanganya nayo, kumbe Mungu atajenga mji wa makimbilio ili vérité ikuwe révélée. Hatutadanganywa tena. Ndio maana hapo kunapata ufunuo na siri. Si ndio tutaenda hubiria zile kafiri za wazungu. Sababu leo wanajaa dhambi na zenye Sodoma na Gomora hawakufanyaka.